Kufuatia ajali ya ndege iliyotokea Novemba 6 mwaka 2022 katika ziwa Victoria mwambao wa uwanja wa ndege wa Bukoba na kusababisha vifo vya watu 19 huku 26 wakiokolewa, tayari Rais Samia ameanza kushusha neema kwa wavuvi wa wilaya ya Bukoba. Na hapa mkuu wa mkoa wa Kagera Albert Chalamila amefika kwenye mradi mmojawapo ambao rais ametoa pesa kwa ajili ya kuwasaidia wavuvi hao.
Barabara hii ilikuwa ni ahadi kubwa sana Mheshimiwa Rais baada ya ile ajali ya ndege, na Mheshimiwa Rais Daktari Samia akaridhia kwamba daraja hili litengenezwe, lakini na barabara hii pia itengenezwe. Kwa barabara hii itakarabatiwa kama kwa milioni 28, lakini madaraja haya ni kama kwa milioni 100 kama na 18 kasoro kidogo. Kwa hiyo tunatarajia kwamba uchumi na yale maombi ya wenzetu hawa wavuvi kupita moja kwa moja kwenda kiwandani, lakini pia kusaidia shughuli zingine za wananchi itakuwa ni jambo moja rahisi sana. Kwa fedha hii Mheshimiwa Rais ameitoa kwa dharura kwamba ili iweze kutengeneza daraja, sio tu kusaidia wavuvi, lakini vile vile kuendelea kutanua ama kurahisisha shughuli za mwanadamu na hasa hasa kando kando ya ziwa Victoria. Kwa hiyo barabara hii ilikuwa imejifunika, lakini so far mpaka sasa walikuwa na changamoto kidogo ya kifusi ambacho kule mahali ambako kifusi kwa kinatoka maji yakawa kidogo, mvua zimenyesha. Kwa tunaamini kabisa bwana injinia, muda sio mrefu manake kazi ya huku itakuwa tayari pia. Kwa hiyo hii ndiyo kazi ambayo nimeona tuje tuiangalie kwa ile fedha ambayo Mheshimiwa Rais aliitoa kwa dharura, kuweza kuangalia namna gani wananchi wetu wanaweza kuwa sasa na manufaa na tija kubwa kukiaccess kiwanda, lakini zaidi pia kwa ajili ya shughuli zao za kila siku. Unachoweza kusema tu ni kwamba kazi hii injinia ikamilike kwa haraka na iwe na ufanisi na iwe na ubora. Mimi nikiangalia tu hivi najua tu design ya hili daraja. Kwa sababu nikiangalia tu hapa nikaona Y16, Y11 na I mean Y12, najua tu kwamba hapa mzigo unaweza kawaje na design yake inaweza kawaje. Kwa naamini kabisa kwamba ni daraja ambalo litakuwa lenye ubora mzuri. Na hasa hasa zaidi pia design yake ni kukabiliana pia na haya mabadiliko ya tabia nchi ambayo maji yake yanaweza kuflow huku na mwisho wa siku daraja letu pia likaharibika zaidi. Kwa haya magabions na nini ambayo mnaweza mkatengeneza hapa, basi angalau yawe imara ili angalau kukabiliana na huu upepo ambao unaweza mwisho wa siku pengine ukasomba daraja letu na ukaathiri pia barabara yetu kwa ujumla wake. Kwa hiyo jamani, ndugu zanguni wa Bukoba, naombeni sana msimamie hii miradi vizuri. Nimeona tuje tu mara moja ili tuweze kuangalia. Kwa hiyo simamieni vizuri ili mambo yaweze kwenda vizuri zaidi.